Moja kati ya channel pekee ambayo pia pendwa hapa mjini ni Carrymastory, na asante sana kwa mshikaji wetu ambaye pia umeendelea kusubscribe, kulike na comment, lakini pia usisahau kushare kwenye groups za WhatsApp na vitu kama hivyo. Bana, mimi naitwa Roger. By the way, pia leo tuna story na mshikaji wetu Janjaro toka Manzese Music Baby MMB, right? Janja, nakwaje?
Fresh sana brother.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Nuru inawaka mzee, nuru sio poa.
Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu kwa kila hatua, tunashukuru tunavyosonga. Yeah.
Okay. Janja, ukisikia mtu anasema anatumia mafuta ya shemeji yetu kwa nuru ambayo pia anaonekana Janja, ya mafuta ni ya kawaida kweli au kuna nuru nyingine ambayo pia inahusika huku nyuma?
Ushasikia kabila linaitwa Warangi?
Eh, iko Dodoma huko ndani ndani Kondoa huko.
Na nadhani nikiongea hivyo ukiona mambo ya Warangi basi mimi ni colored man.
Au sio?
Man.
Sio nuru ya mafuta mengine tena, mafuta yetu yale ya kwenda.
Hapana, si maniga. Haiwezi kuwa.
Okay, Janja, by the way pia una ngoma yako mpya inaitwa Nuru. So far ngoma imefikia wapi?
Tunashukuru Mungu. Tuna push na naona mwamko pia ni mkubwa. Mwamko ni mkubwa. Yani ni kitu ambacho nadhani yani mimi kawaida mziki nikiachiaga waga nipaga wiki mbili, sifanyagi nyimbo za mlipuko tu za pau. Kwa hiyo nadhani niko pazuri. Yeah.
Okay, sawa. Janja, nimeangalia video yako, ni video fulani hivi kubwa, video fulani safi, na by the way pia nimefurahi jinsi ambavyo pia umemweka shemeji yetu humo ndani. Huu ni utaratibu fulani ambao pia hatukuzoea kwa Dogo Janja, na safari hii tumemuona Queen. Bebe za nyuma hazikuwahi kuhusika kwenye video. Kwa nini Janja?
Nadhani kwako imetokea tu coincidence, lakini yule si mpenzi wangu kwenye ile video. Yule ni modo anaitwa Flavian. Yeah, ila naye ni wa Arusha pia. Kwa hiyo labda tuseme tu amefanana, lakini sio girlfriend wangu.
Ah, kuwa shemeji yetu.
Yeah.
Okay, idea ya Nuru nani alitoa?
Idea Nuru ni ya mziki ya video.
Ya video.
Oh, ya video alikuwa ni Madina Hanskana.
Okay.
Yeah.
Niliona kuna picha moja ilisambaa sana kwenye Instagram pale kuhusiana na moja kati ya sehemu za mlienda kushoot sehemu I think, na ikawa imefananishwa na video ya Jeje. Sasa tukawa tunaulizana nani ambaye pia alikopi ile idea, na ulikuwa unalalamika Janja pia ilionekana.
No, mimi sikuwahi kulalamika. Sasa mimi siwezi kuwa na malalamishi. Muziki wangu ni mkubwa sana. Sidhani kama natakiwa nione malalamishi madogo madogo. Na pia hii nadhani ni kosa la directors, kwa sababu kuna pesa ambayo ukilipana na director inafaa, yani wewe unaenda kushoot tu, yani package yako unakuwa unaenda kila kitu kiko kishaandaliwa. Kwa hiyo ukienda unashoot tu. Kuna wasanii wengine wanalipa paka mavazi, yani anaenda tu location kama alivyo, anakuta models, mavazi, kila kitu, yani hizo zipo. Kwa hiyo package yangu mimi haikuwa husiana na location. Yeah.
Au kumind baada ya kuonekana ile location kama zinafanana?
Hapana.
Okay, stories za mjini ni kwamba Janja hana mahusiano mazuri na WCB. Hii kutokana na jinsi ambavyo Janja amekuwa hapati mwaliko yoyote, haalikwi kwenye events za WCB. Sometimes hata kwenye Wasafi Festival Janja hajawahi kuonekana. Janja hajawahi kuitwa hata kwenye interview yoyote WCB. Kuna kitu gani kinaendelea kati yako wewe na Wasafi na Diamond kwa ujumla?
Hapana. Mimi sikuwahi kuwa na problem na mtu, na ni familia ya karibu, kwa sababu unaona hata watu ambao ni partner zetu, mabosi zetu wanafanya nao pia kazi kwa uweledi tu. Ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea hivyo, mtu mwingine anaweza akaona hivyo, lakini haiko hivyo. Ni watu ambao tuko na mahusiano poa. Kwa mfano tukisema swala la interview pale mimi nishafanya, muziki wangu unachezwa. Kama unakumbuka nishawahi kurelease wimbo ukawa kwa exclusive Wasafi. Kazi zangu, hata kazi yangu mpya Nuru, unaona kwa mfano leo nimeiona kama almost tuseme mara 6 nimeiona toka nimeamka. Kwa hiyo ni watu ambao pia wana support harakati zangu, ila tu kitu ambacho kinatokea ni kwamba labda sometimes, kwa mfano zile labda sijui Wasafi Festival, mimi nilikuwa niko Nairobi, yani ikitokea show na kuwa sipo. Kwa hiyo sio kwamba eti kuna vitu vingine kwamba hapana.
Na hizi stories ambazo zinazungumza mjini kwamba hauna mahusiano mazuri na Janja, hizi issues zikoje?
Tuliweke clear ili Janja.
Sijui watu,
Sifiche Janja, tuweke wazi.
sijui macho ya watu wanaonaje. Labda mimi nina makengeza, lakini mimi niko sawa.
Mara mwisho kuwasiliana na Mondi ilikuwa lini?
Kuwasilianaje yani?
Kupigia na simu, labda kumapproach collab au na vitu kama hivyo.
Sasa ikitokea mambo ya kazi, kama kazi ambayo unaona kwamba anaweza akafiti akaingia, nadhani kuna utaratibu maalum wa kiofisi ambao tunafanyika tu mzuri, kwa sababu ni watu ambao tunashirikiana nao vizuri. Kwa hiyo ya
Okay. By the way, nakumbuka last time ulimvisha pete Queen, au sio? I think ilikuwa Zanzibar ile. Ilikuwa ni birthday yake, right? Sio, ilikuwa ni kitu ambacho pia Janja alitusurprise. Hatukuwezi kutegemea kitu kama hicho. Kwa nini Janja imekuwa ni Zanzibar na isiwe labda Arusha?
nadhani ilikuwa ni furaha ya ndugu jamaa na marafiki, na ni swala ambalo lilikuwa lipo kwenye akili yangu muda, na baadhi ya vitu ambavyo tayari vilikuwa vimeshafanyika, nikaona huu ni wakati sahihi. Yeah.
Okay. Na Zanzibar tuliona kuna timu ambayo pia ulibeba. Alikuwepo Recho Kizunguzungu, Lina sometime na Aristote pia alikuwepo. Kwa nini
Watu maarufu au ni watu maarufu tu ambao wenyewe ambao mmeona, lakini kulikuwa kuna watu wengi, kuna wanafamilia kabisa pale. Yaani nyie ambao mmeona wale celeb, kwa sababu tayari ni watu ambao wako kwenye nyuso zenu. Na kuna watu wengi sana sana.
ushikaji wako na Aristote umeanza lini?
Ushikaji wangu na Aristote. Aristote ni brother, ni mtu ambaye tumekutana katika harakati zetu, tukazaa, tukabond hivyo. Ni brother, yani ni mtu poa, yani hajawahi kunidhuru, hajawahi kunikosea, kwa hiyo kwangu ni mtu poa tu.
Okay.
Yeah.
Lakini pia Zanzibar Janja Faza sijamuona Madii. Kwa nini akuwepo? Alikuwa wapi Madii?
Madi alikuwepo, tulienda hadi Chonge alikuwepo. Madi, Chonge, Mama Chonge, yani watu wote walikuwepo.
Okay. By the way, battle ilikuwa kubwa sana Zanzibar na timu iliyoenda bana, lazima kuna mkwanja ambao pia ulitoka. Janja nani alisimamia show? Stories za mjini ni kwamba Queen anasimamia mchongo mzima.
Hapana, wala hata haiko hivyo. Kwanza swala la birthday ambalo lilitokea tu ni watu tu, kilikuwa tu ni ndugu na ni kitu ambacho kilikuwa kiko planned, wala sio kikubwa hivyo, kwa sababu pia mimi nilienda kushoot. Kwa hiyo pia watu wengi ambao ulikuwa unaona, watu wengi ilikuwa ni timu ambayo pia imenisindikiza mimi kwenda kushoot watu wa timu yangu. Kwa hiyo nadhani tusiweke katika ukubwa huo.
Stories za mjini Janja bana, Queen anakulea mwanangu Janja.
Kwa sababu
Mfanyabiashara, mjasiriamali mkubwa mjini na kuwahi kuonekana na kwamba kuna kitu ambacho pia na play part, na nasikia Nuru pia alisimamia mzigo.
na mimi nafanya nini sasa hiyo?
Gharama zile mzee wangu.
Kazi yangu mimi hairuhusu kufanya hizo vitu, au
Sijamaanisha hivyo Janja, maana battle lilopigwa Zanzibar na Nuru video inaonekana ina gharama kubwa Janja.
kwamba bata aliendane na akaunti yangu au msikariri maneno, msikariri vitu. Watu wanaishi kikubwa, unaona bwana. Kikubwa katika maisha watu wengi wanaangalia sana vitu katika muonekano hasi, kitu ambacho huwa sio kizuri. Kwa mfano, mtu akitaka kuamini mtu ana kitu ni mpaka amuone mtu amependeza, ame nini, lakini kuna watu wengine wanakaa simple lakini ndo wana kitu. Kwa hiyo vitu ambavyo vinatokea sometimes wasiweke vitu katika maono yao. Ni watu, yani kila mtu ana nguvu yake, kila mtu ana jasho lake. Lakini sasa venye watu wanavyokuwa na itafsiri, sidhani kama inakuwa inakaa sawa. Sijaiona kwangu tu, naiona kwa baadhi hata ya wasanii wenzangu. Unaona bana. Kwa mfano mimi siwezi kuja kuniambia Ben Pol, Ben Pol, yani Ben Pol eti ana hapana.
Elewa na Nelisa.
Wakati mimi najua Ben Pol ni mtu ambaye tayari alikuwa na vyake siku nyingi, ni mtu ambaye anaitumia talent yake, ni mtu ambaye yuko na michongo mingine. Kwa hiyo nadhani tu ni fikra zetu na watu wetu wanavyotuchukuliaga. Yeah.
Okay. Kuna post moja ambayo pia ulipost kwenye Instagram na nikasema Janja nikimwona lazima nimuulize, na imekuwa ni comment fulani ambayo pia watu wanazungumza. Kuna post moja nasema hivi: kuna muda mapenzi yanakolea mpaka unatamani siku ex wako awakute faragha ili awe anashuhudia mwenyewe hata raha unazozipata sawa. Wakadai mashabiki kwamba lile dongo kama lilikuwa linaenda kwa Shemeji yetu wa zamani.
Hapana, kwani shemeji yenu wa zamani mmoja tu?
Kwa hiyo unaenda kwa nani sasa Janja?
Hamna. Ni amsha amsha za kutoa nyimbo. Mimi kama mimi, yani sio kila kitu ambacho nakizungumza kinakuwa basi kinanilenga mimi. Kama unavyoelewa mimi ni kioo, kwa hiyo na reflect vitu vya watu wengine sometimes. Yeah.
Lakini watu wanasema kama ulikuwa unamlenga mtu fulani.
Hamna. Fikra finyu, tunarudi pale pale.
Queen anakupa mapenzi ya dunia Janja, unatamani ex wako aone vitu vya faragha.
Mawazo finyu ndio anaweza akaona hivyo, lakini kwa mtu mwenye vision sidhani kama anaweza kuwa na comment ambayo itakuwa haieleweki.
Janja, ukisikia mtu anasema kwamba Janja ameishiwa kwenye muziki, hasikiki kivile kama ilivyokuwa nasikika mara ya kwanza, unachukuliaje comment? Unapata picha gani?
Swala la kusikika ni kusikika inakuagaje na kutokusikika inakuaje?
Yaani kutoa ngoma back to back.
Mimi sikuwahi kuwa na utaratibu wa kutoa ngoma back to back hata siku moja. Mimi ni mtu ambaye naweza ka release nyimbo kaka mwaka mmoja, naweza ka release nyimbo kaka miezi 8. Ni utaratibu wangu. Yaani si nadhani tena kwa mwaka huu ndo mwaka jana ndo nimefanya nimerelease hata ngoma nyingi, ngoma 3. Lakini kwa mwaka release ngoma 1 au 2.
Okay, hongera sana mzee wangu, na umefungua studio.
Hapana.
Hii studio ni ya nani?
Producer yule pale, mimi ni ofisini tu hapa nimekuja kurekodi na mimi.
Okay.
Yeah.
Producer njoo mzee wangu bwana. Njoo tuambie bwana, hii studio ni ya nani mzee wangu? Njoo, njoo usiogope bwana. Hii studio Janja, mbona unataka kuficha ficha alafu unataka tumuulize tena producer Janja?
Hapo hapa ni producer ambaye nimerekodi naye ngoma zangu nyingi, hata Nuru ameproduce yeye.
Okay.
Yeah.
Mzee wangu njoo kwanza. Njoo, njoo hapa. Njoo hapa bwana. Janja usinyanyuke bwana Janja. Jamaa anacheka. Hii hemu inama kwanza. Pa studio ni ya nani kwanza?
Eh?
Studio ya nani?
Studio ya familia bro.
Familia nani?
Familia yetu.
Janja unatuficha Janja.
Studio ya familia, sisi Waislamu bwana. Sisi Waislamu.
Ampendi kuentertain haya mambo. Kwa hiyo studio
Ya familia, ya familia. Ya familia karibuni sana. Iko by the way iko Sinza Mori, opposite na Shell ya GBP hapa pembeni kuna duka la Lakaza, huo mtaa unaingia ni kwa mbele tu hapa. Nadhani producer atakuwa na direction nzuri sana.
okay.
Wakaribu.
Janja, wakati nafika hapa bana, nimesikia kuna uarusha rusha mwingi sana, nikasema labda hii studio ya watu wa Arusha.
Tumeshaambiwa studio ya familia.
Kwa hiyo watu wa Arusha wana rekodi hapa.
Tayari hapa nikiwa pili ashapiga kibao chake. Lakini sio hivyo tu, hata Chege, hata Maua Sama, hata Mimi Mars, watu wanarekodi.
Vanessa Mdee,
Yeah. Yeah, watu wanarekodi hapa ni.
Boy Kitila.
Boy Kitila unamuona hapo ndani anaumiza. Kuna Maarifa hapo Kibaha Finest.
Hivi Maarifa naye wa Arusha?
Amna Maarifa si ndo msanii pekee ambaye ukitaka kwenda kwao nauli jero. Buku naenda kusalimia wazazi na kurudi.
Okay.
Kibaha Finest.
Moja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.